Mama yetu, our women rep kutoka Migori, Fatuma.
Vijana oye! Vijana oye! Vijana, huyu ni mimi naitwa Fatuma Full Network kutoka Migori County. Nimeumbika sijaumbika? Nimeumbika sijaumbika? Sasa kura ilipigwa, wakafanya ujanja. Baba akasema fungua sava, wakasema wamefungua sava, wanasema kijana ingilie kijana, hiyo ndiyo sava wamefungua. Mumekubaliana na hiyo uchafu? Mumekubaliana na ushoga? Mumekubaliana na sagasaga? Hati ameenda kuomba pesa, akaambiwa Wakenya mnawajua. Akaulizwa hii pesa utalipa na njia gani? Akasema vijana wasagane kwa vijana. Mtakubali heshima ya Kenya iende? Wangapi wamekataa ushoga? Wangapi wamekataa ushoga? Vijana ai! Walisema ati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa analeta pombe State House. Wakasema wametoa pombe State House. Wakaulizwa tutaweka nini State House? Akasema vijana wasagane vijana kwa vijana. Vijana mumekubali hiyo? Mimi nauliza, hawa watu kila Jumapili walikuwa wakienda kanisa, walikuwa wanaabudu Mungu mgani? Mungu ambaye ameharamisha ushoga. Biblia imekataa ushoga, Qurani imekataa ushoga, State House imekubali ushoga. Mimi nimeiva, mimi nimeiva, mimi naingiliwa na hawa vijana. Nakuru oye! Nakuru oye! Mimi kama Full Network, vijana wenzangu, mimi nimelelewa kutoka kwa family maskini, na leo hii mimi ni woman rep wa Migori County. Baba angebadilisha katiba singekuwa woman rep. Naye Ruto alisema alikuwa mtoto wa maskini, akasema anauza njugu na mayai. Baba akabadilisha katiba, Ruto amekuwa kitu ambaye hata si yake. Kama sio baba angekuwa. Mnasema aje? Vijana oye! Vijana oye! Nataka niwaambie kitu kimoja. Vijana oye! Wanasema maandamano watu watakufa na baba ndiye atabeba hiyo damu. Nataka niwaambie, huyu baba hana hata msumari, huyu baba hana risasi, huyu baba hana askari, huyu baba anachungwa na full net na vijana. Baba hana ganzi ya kuua mtu wowote. Kwa hivyo tunaenda kwa amani, tukisema tunataka haki yetu, sema haki yetu. Tunataka haki yetu, hatutaki nyuma kwa nyuma, tunataka unga. Hasla oye! Ati Hasla juzi alienda State House akasema ulituahidi school fees, akasema ulituahidi unga itashuka bei, akasema uliahidi bodaboda mafuta itashuka, akamwambia enda ukaingilie mwanaume mwenzako. Hiyo ndio mlimchagulia? Hiyo ndio aliambiwa ende afanye. Sema laana, laana. Nakuru hai.
Haya, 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 kijana Salasya.
Vijana oye! Vijana fire!